Mada ya leo ni tamu, mada ya leo inapenya mpaka kwenye mioyo. Mada ya leo inampa matumaini ambaye alikuwa hana matumaini. Mada ya leo inampa faraja yeye aliyehuzunika. Maana yazungumzia msalaba. Nini kizuri kupita msalaba? Msalaba, msalaba twajivunia. Isingalikuwa msalaba, hata hapa katika viwanja hivi hatungekuja. Tumekuja kwa sababu ya msalaba. Hakuna habari tamu kama habari ya msalaba, maana ilileta ushindi, maana ilimmaliza nguvu shetani. Msomaji uko sasa? Msomaji upo? Kama upo useme upo. Msomaji upo?
Nimefufuka nipo.
Haya, sawa kabisa. Mwalimu wangu, nataka uingie dakika 20, tuambie, je, Yesu kafa msalabani? Kule kando sikilizeni sasa, kazi kwako mhadhiri wangu, mwalimu wangu.
Haya, asante sana. Kwanza
Tena.
Sasa kwa sababu hawezi kufa tena, atakuwa na mamlaka juu ya nani na nani? Kitabu ni cha Warumi. Warumi 14:9.
Haya, muda umeisha,
Oh.
muda umeisha. Hiyo ni mwalimu wa Kikristo ambapo ameelezea, amethibitisha Yesu alikufa, ilitabiriwa, ilitimia. Yesu amekufa, amefufuka. Mungu ni shahidi, amekufa. Malaika ni shahidi, manabii ni shahidi, Yesu ni shahidi. Hivyo ndivyo ameelezea. Sasa tunataka mwalimu naye wa Kiislamu aelezee kuhusu mada hiyo.
Sawa, nashukuru Mungu nafasi hii nimepewa, nataka niweze kutumia kwa ajili ya kuonyesha maandiko yanasemaje kuhusu habari ya Yesu. Na hapa kuna vitabu ambavyo vinajadiliwa kwa ujumbe ambao unastahili watu waweze kujua, ule ambao umeandikwa ndani ya maandiko. Kama Yesu ameandikwa ndani ya maandiko kwamba atakufa, basi huo ndio ujumbe tutausoma. Kwanza wacha tuanze na Qurani. Hebu nifutie Qurani hapo. 57 mstari wake wa 22. Saidie. 57:22. 57:22 Qurani inasemaje?
Inasema hautokei msiba katika ardhi
Inasema hautokee msiba katika ardhi
wala katika nafsi zenu,
wala katika nafsi zenu.
ila umekwisha andikwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Hautokee msiba wowote katika dunia ama kwa binadamu ama kwa kiumbe, ila umekwisha andikwa katika kitabu cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Sasa nataka tuweze kuangalia kifo cha Yesu Kristo kimeandikwa ndani ya vitabu hivi, maana kuna sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba katika Biblia kifo cha Yesu kimeandikwa. Tutaangalia na pia kwa sababu tunataka kuwafundisha Waislamu pia katika kitabu chao kifo cha Yesu, nataka tuweze kuangalia imeandikwa ama hapana. Qurani 3 aya yake ni ya 33 inasemaje?
3 3:33 Qur'ani nasema 3:33, hakika Mwenyezi Mungu
33 inasemaje? Yaani 19:33 samani.
19 19:33 inasema hivi: na amani iko juu yangu
Na amani iko juu yangu. Huyo ni Yesu katika Qurani anasema amani iko juu yake, hakuna mwenye anapinga hiyo, ni ukweli
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
kabisa. Aliyo Yesu anasema kuna siku pia atafanyaje?
atakufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Alafu barikiwe sana. Kwa hivyo huyo ni Yesu katika Qurani anatambua mwanzo wake kulikuwa na amani, na pia kuna siku atakufa. Wakati alipokuwa mdogo anazungumza hayo maneno. Pia huyo Yesu anazungumza akisema ya kwamba atafanya namna gani? Atafufuka. Hiyo ndio habari ambayo imezungumziwa. Sasa nataka tuweze kumuuliza Mungu, Mungu unakubali ya kwamba kifo cha Yesu kitakuwepo ama hapana? Na kama itakuwepo, ni nani atakayeua?
Mungu mwenyewe atuambie katika Qur'ani 3:55. Baruani anakuwa anatuambiaje?
3:55 Qur'ani
Tafsiri ya Baruani anasemaje?
inasema hivi, 3 aya yake ni ile 55.
Inasema
Inasema hivi 3 aya 55, pale Mwenyezi Mungu aliposema,
sikiliza, Mwenyezi Mungu alisema, ngoja kwanza kabla hapo 54, sikiliza mpango wa Mwenyezi Mungu.
ewe Isa, na makafiri walipanga mipango,
Kuna makafiri walipanga mipango
na Mwenyezi Mungu akapanga mipango,
na Mwenyezi Mungu akapanga mipango.
na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kupanga
Kwa hivyo mpango wa Mwenyezi Mungu ndio bora kuliko mpango ya makafiri, sawa?
kabisa.
Twende na mpango wa Mwenyezi Mungu, achana na haya wengine.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Mpango wa Mwenyezi Mungu alisema hivi, ewe Yesu.
ewe Isa, mimi nitakufisha,
Yesu anasema, yani Mungu anasema, anamwambia Yesu, nitakufanyaje baada ya kukufisha?
nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru
Alafu barikiwe sana. Kwa hivyo Mungu mwenyewe katika Qur'an anasema ya kwamba nitakufisha. Neno kufisha nataka watu waweze kujua. Nitakufisha, na baada ya kukufisha nitakufanya namna gani? Nitakunyanyua kwangu.
kwangu.
Asante sana. Sasa nataka tuweze kuangalia neno kufisha. Mwalimu nisaidie, Qur'ani 2 aya yake ni ya 240. Inasemaje neno kufisha?
Hii Qur'ani 2:240 inasema hivi 2:240, na wale wanaofishwa
Inasema na wale wanaofanywaje?
wanaokufa
Kumbe kufishwa maana yake ni nini?
ni kufa,
Kwa hivyo Mungu anaposema nitakufisha, anamaanisha nitakufanyaje?
nitakuua,
Baada ya kukuua nitakufanyaje?
nitakufufua, nikunyanyue kwangu.
Alafu ubarikiwe sana. Sasa nataka tuweze kuangalia ni ukweli alimuua ama hakumuua. Sawa mwalimu?
Ndiyo.
Nisaidie Qurani 3 aya yake ni 56 katika tafsiri ya Makadiani.
56 inasema
Hiyo andiko hiyo itolewe na mafafanuzi yake yote. Inasemaje?
3:56 inasema 56 aya
Inasemaje? Tafsiri ziko nyingi hapa, naona nyingine pia hapa. Soma.
3 3:56 inasema hivi, samahani sana, inasema 56 nimefika, inasema hivi
56. Inasemaje? Piga maelezo yake tu kwa haraka.
mutawafika,
Nitakufisha maana yake. Enda pale kwenye point haraka. Wakanyango muonyesha haraka.
inasema tamko la mutawafika
Saidia tafadhali pale. Kwa haraka sana.
Inasema hivi
Yesu alikufa ama hakufa?
kuwa Nabii Isa 1 2 kuwa Nabii Isa amekufa
1 2. Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa,
ni jambo la nini kabisa?
hakika kabisa, hakika kabisa.
Ni jambo la nini kabisa? Sasa utapata Muislamu sasa anakuja anasema hapana, walisoma vingine vingine. Hiyo ni Qur'an ama sio nini?
Siana amesema hapa lisilo na kinyume,
Lisilo na kinyume. Kwa hivyo Isa amefanya namna gani kulingana na Qur'ani?
amekufa, amededi.
Amekufa. Sasa nataka tuweze kuangalia baada ya kukufa. Sawa mwalimu?
Naam,
Sasa baada ya kufa alinyanyuliwa ama hapana? Si ni sawa hiyo?
sawa.
Hebu tuangalie katika Qur'ani 4:158.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, alimnyanyua kwake.
Mwenyezi Mungu alimfanya namna gani? Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kumnyanyua kwake, tumuangalie akiwa juu mbinguni, anasemaje? Nilikufa ama nitaenda kukufa? 5:150 117.
5:117 inasema hivi, inasema sikuwaambia lolote
Inasemaje? Inasema wakati Isa amefika mbinguni amenyanyuliwa, sikuwaambia lolote
ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi,
ila ulioniamurisha. Naye ni akiwa duniani alikuwa amewaambia hivyo.
na mimi nilikuwa shahidi juu yao
Past tense, nilikuwa shahidi juu yao
nilipokuwa nao,
nilipokuwa na wao,
na
na uliponifanyaje?
uliponifisha
Kwa hivyo Isa kulingana na Qurani alipofika mbinguni anatoa ripoti ya kwamba Mungu alimfanyaje.
alimfisha.
Nini maana yake kufisha?
Hiyo ndio kitu ambacho nataka watu waweze kuelewa. Isa anasema ya kwamba uliponifisha, kwa hivyo uliponifisha wewe ukawa mwangalizi juu yao. Sasa angalia katika Qurani, kufisha maana yake ni nini? 240. Hiyo neno kufisha hiyo.
240 inasema na wale wanaofishwa,
Wale wanaofishwa, wanaofanya namna gani?
wanaokufa, wanaokufa,
Na Isa akiwa mbinguni kulingana na Qurani anamwambia Mungu, uliponifanyaje?
uliponifisha,
Maana yake uliponifanyaje?
uliponiua.
Kwa hivyo katika Qurani utabiri wa Yesu wa kukufa umeanza na mwisho mpaka kifo cha nani?
Cha Yesu.
Funga hiyo kitabu. Sasa wenyewe wakuja waseme hicho kitabu si kizuri, tunaweka kwa moto. Hao wenyewe wakiona hapa hapa, wakisema si kizuri wanaweka hapo. Hebu nisaidie katika Biblia sasa. Mungu naye anasemaje? Katika kitabu ni cha Amosi 3:7. Soma.
Inasema Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu
Inasema endelea.
hapo hatafanya neno lolote
Mungu hawezi fanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kwa hivyo Mungu hawezi fanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii nini?
Siri yake.
Sasa nataka tuweze kuangalia Mungu aliwafunulia namna gani? Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 3:18.
Matendo ni ya Mitume 3 aya ni ile ya 18.
Inasemaje?
Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani
Kuna maneno ambayo Mungu alihubiri tangu zamani.
kwa kinywa cha manabii wake wote,
Alihubiri katika kinywa vya manabii wake wote
ya kwamba Kristo wake atateswa,
ya kwamba Kristo lazima atafanya namna gani?
atateswa,
Kristo lazima atafanya namna gani?
atateswa.
Maliza.
Ameyatimiza hivyo,
Kwa hivyo Mungu amefanya namna gani?
ameyatimiza.
Sasa aliandikaje kwa manabii ya kwamba Kristo atateswa? Sawa hiyo mwalimu?
Nipo.
Hebu unisaidie katika kitabu ni cha Isaya. Isaya 53 mstari wake ni wa 4. Aliandikaje?
53:4 Isaya inasema hivi, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Sikiliza inasemaje? Huyo ni Yesu katika utabiri wa Isaya anasema ameyachukua nini?
masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Alafu amepigwa. Ndiyo. Barikiwe sana. Yeye alijeruhiwa kwa makosa ya nani?
Yetu.
Tuangalie haya maneno yanatimilikia kwa nani? Kitabu ni cha Luka, Mathayo. Mathayo 8:17.
Mathayo 8:17 inasema hivi, inasema ili litimie lile neno
Ili litimie lile neno
lililonenwa na nabii Isaya akisema,
lililonenwa na nabii Isaya akisema,
mwenyewe aliutoa udhaifu wetu
Yesu mwenyewe aliutoa udhaifu wetu
na kuyachukua magonjwa yetu.
na akayachukua pia magonjwa yetu. Kwa hivyo haya maneno yote yakatimilikia kwa nani?
Kwa Yesu.
Kitabu ni cha Isaya 53 mstari wake ni wa 9. Inasemaje?
53:9 Isaya inasema, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya
Inasema wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya
na pamoja na matajiri katika kufa kwake.
na pamoja na matajiri katika kufa kwa nani?
Kwake.
Sasa nataka tuweze kuangalia ujumbe huo utimilikia kwa nani? Kitabu ni cha Luka 22 mstari wake wa 37.
Inasema hivi 22:37 Luka inasema, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu,
Inasema kwa hivyo Yesu anasema nawaambia yale yaliyoandikwa hayana budi kufanyaje?
kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu,
Alafu alihesabiwa pamoja na wahalifu kwa sababu
kwa sababu yanipasayo yanayo mwisho wake,
yanipasaye yanayo nini?
mwisho wake
Hiyo ndio habari ambayo manabii waliweza kuandika. Sawa mwalimu?
kabisa.
Turudi tena katika kitabu cha Isaya 53:5 inasemaje?
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Huyo Yesu kulingana na utabiri alijeruhiwa kwa makosa ya nani?
yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu,
Alafu huyo Yesu alichubuliwa kwa maovu ya nani?
yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, yake.
Alafu adhabu ya amani yetu ilikuwa juu ya nani? Sasa nataka tuweze kuangalia ni ukweli ilitimia ama hapana. Kitabu ni cha Petro wa kwanza 2 mstari wake ni wa 24 inasemaje?
Petero wa kwanza 2:24 inasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Inasema Yesu mwenyewe alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake juu ya
katika mwili wake juu ya nini?
mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Alafu sisi tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki,
tuwe hai pia kwa mambo ya nini?
ya haki.
Hiyo ndio ujumbe ambaye, na kwa kupigwa.
Na kwa kupigwa kwake
Kwa hivyo Yesu alifanywaje?
mliponywa.
Alifanywaje?
Alipigwa,
Alafu kwa kupigwa kwake, hiyo ndio habari manabii walizungumza na ikatimilikia kwa Yesu.
sisi tuliponywa.
Sasa tunarudi tena kwa manabii, bado manabii nao watuambie. Kitabu ni cha Zaburi 22:1 inasemaje?
Zaburi 22:1 nasoma kwa jina la Yesu.
Inasema,
Mungu wangu, Mungu wangu,
yani anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mbona umeniacha?
Nabii Daudi anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Je, maneno haya yalikuwa ni inahusu Daudi ama ilikuwa inahusu nani? Kitabu ni cha Mathayo 27:46.
Inasema, na kama saa
Na kama saa ngapi?
9, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisoma.
Kwa hivyo ni Yesu alipaza sauti ama ni Daudi?
Ni Yesu
Kwa hivyo ujumbe huo unatimilikia kwa nani?
kwa Yesu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Malizia. Yesu anasema lama, yani mbona? Umeona habari kama hiyo? Kwa hivyo Daudi anapozungumzia baadaye inakuja kutimilikia kwa Yesu. Mungu hawezi akafanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii siri. Sasa bado tunarudi Daudi tena atuambie katika Zaburi ya 22 mstari ni 18.
Inasema, wanagawanya nguo zangu
Inasemaje? Wanagawanya nguo za nani? Alafu wanali.
na vazi langu wanalipigia kura.
Sasa nataka tuweze kuangalia huyu anayegawanya nguo zake na mavazi yake yanapigiwa kura. Tunataka tuweze kuangalia unabii huo ulitimilikia kwa nani? Kitabu ni cha Yohana, ama umefungua gani? Yohana 19:24.
Yohana inasema, basi wakaambiana, tusiipasue,
Wakaambiana, tusiipasue mavazi yake,
lakini tuipigie kura,
lakini mavazi yake tuipigie nini?
kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo,
Alafu iwe ya nani? Ili litimia andiko lile linenalo,
waligawanya nguo zangu
waligawanya nguo zangu na vazi langu, na vazi langu wakalipigia nini?
na vazi langu wakalipigia kura. Kura.
Hapo alikuwa wapi? 25 hapo hapo
Dakika 5,
Inasema,
inasema,
dakika 5.
na penye msalaba
na penye msalaba wa Yesu
wake Yesu walikuwa wamesimama
walikuwa wamesimama nani?
mamae na umbu la mamae, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene.
Alafu barikiwa sana. Kwa hivyo unabii huo pia bado ukatimilikia kwa nani?
Kwa Yesu.
Sasa nataka tuweze kuangalia huyu Yesu akiwa pale msalabani alikufa ama hakufa? Kitabu ni cha Yohana 19:30 anza na 29.
Inasema, kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
Ndiyo. Ndiyo. Alafu
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha.
akafanya nini? Alisema imekwisha. Alafu
Akainama kichwa,
Yesu akainama kichwa
akaisalimu roho yake,
akaisalimu roho yake. Kwa hivyo akakufa. Hiyo ndio habari. Kuisalimu roho yake ndiye akafanya namna gani?
akakufa.
Akakufa. Sawa mwalimu?
Nipo
Nataka tuweze kuangalia huyo Yesu mwenyewe ni ukweli alikufa ama hapana. Kitabu ni cha Marko 15 mstari wake ni 44.
Mathayo 10, Marko 15:44.
Inasemaje?
Lakini akauomba, inasema lakini Pilato akastaajabu
Lakini Pilato akastaajabu.
kwamba amekwisha kufa.
Kwa hivyo Yesu amefanya namna gani?
Amekwisha kufa, amekufa.
Amefanyaje? Maliza andiko.
Inamaliza inasema, akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Inasema amekufa kitambo. Alafu
Hata alipokwisha kupata
alipokwisha kupata nini?
hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
Kwa nani? Kwa hivyo Yesu already amekuwa nini?
Maiti.
Sasa hiyo ndio maandiko yanaeleza. Utapata mtu anasimama hapa anasema ya kwamba hiyo yote ni uongo. Kwa Kwa hivyo atakuwa amesema Qurani ni ya uongo, Biblia ni ya uongo, Mungu mwenyewe ni muongo, manabii wenyewe ni waongo, na mitume wenyewe pia ni waongo, na Yesu mwenyewe ni muongo. Na utaona huyo mtu atasimama hapa sasa hivi. Atasimama hapa na kanzu hapa hapa hapa. Huyo mtu atakuja sasa hivi hapa na anasimama tu. Tuangoje tu sasa hivi. Lakini sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya ndani ya vitabu hivi vyote ya kwamba Yesu amefanya namna gani? Amekufa. Ama ulikuja na sikio lako, sikiliza habari hii. Yesu mwenyewe anakubali ama hapana? Kitabu ni cha Ufunuo. Yesu naye akiwa juu mbinguni. Yesu mwenyewe akiwa juu mbinguni. Ama unisaidie kwanza katika kitabu ni cha Mathayo 28:6 inasemaje?
Mathayo 28:6 inasema hivi, hayupo hapa,
Wakati amezikwa tena amefufuka. Sasa malaika anasemaje?
hayupo hapa, kwani amefufuka.
Kwani kwa hivyo Yesu baada ya kukufa alifanyaje?
Alifufuka.
Na alipofufuka sasa alienda wapi? Tuangalie akiwa juu mbinguni. Kitabu ni cha Ufunuo 1 mstari wake ni wa 17 na 18.
Nami nilipomuona
Yohana alipomuona Yesu,
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
alipomuona katika maono Yesu akiwa juu mbinguni, alianguka miguuni pake kama mtu aliyefanyaje?
Aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema,
Yesu akaweka mkono wake juu ya Yohana, juu yake akisemaje?
usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na Alfa na Omega, na aliye hai.
Usiogope. Na nini? Alfa na Omega. Maliza. Yesu anasema mimi niko hai.
Nami nalikuwa nimekufa,
Basi tena anasema nilikuwa nimefanyaje?
nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Alafu natazama na hata amina. Hiyo ndio habari. Yesu baada ya kufufuka akaenda mbinguni. Tena baada ya kwenda mbinguni anajionyesha kwa nabii Yohana na anatangaza ya kwamba niko hai na nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Sasa baada ya kuwa hai atakufa tena ama hapana? Kitabu ni cha Warumi 6:9.
Warumi 6:9 inasema, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
Inasemaje? Yesu akifufuka katika wafu afanye namna gani?
hafi tena, wala mauti haimtawali tena,
Kwa hivyo baada ya Yesu kukufa hawezi fanya namna gani tena?
hawezi kufa.
Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo na wasaa kama huu. Mada ya leo, je, Yesu msalabani alifika? Mnajua Waislamu kuna tatizo moja ambalo ndugu zetu hawajaelewa ni nini mada. Sisi hatuna shida na Yesu kufa. Swali letu, msalabani alifika? Yesu kama mwanadamu atafika wakati wake, naye kama mwanadamu atafanya nini? Ataweza kufa. Swali letu ni Yesu msalabani amefika? Msomaji, nipe kitabu cha Methali 18:17.
Nipo. Methali 18:17 inasema,
Twende.
kitabu ni cha Methali 18:17. Acha nafika pale mwalimu. Ajiteteaye kwanza huonekana machoni pa watu kama ako na hekima, lakini jirani inasema Methali 18:17 inasema mwalimu, ngoja nafika pale, najua si jasaa hii.
Soma andiko mwalimu. Soma. 17. Msomaji.
Inasema Methali 18:17 inasema pale mwalimu wangu, ajiteteaye kwanza
Ajiteteaye kwanza,
huonekana kuwa ana haki,
kama watu walivyomwona mwenzangu aliyeshuka hapa wakaona kwamba ana haki kabisa kabisa, anasema kweli. Maliza.
lakini jirani yake
Lakini anaposimama jirani yake,
na jirani yake huja na kumchunguza chunguza.
Sasa tumchunguze huyu. Amesema kwamba mtu atakuja kupinga. Sisi hatupingi, ni vitabu ambavyo vinapinga kwamba Yesu msalabani hakufika. Akasoma Qur'ani kidogo akaichafua, wacha nipite alimopita kidogo kisha niingie, kwa sababu yeye ameanza kukata mti juu badala ya kuanza chini. Haujaambia hawa Wakristo kwa nini Yesu alienda msalabani. Sasa Wakristo tegeni masikio niwapitishe katika maandiko. Nisomee 19:33 Qur'ani.
19:33 alianzia yeye mwenyewe. Inasema 13:33 inasema
19:33 Al-Karim.
baada audhu billahi min shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, inasema na amani iko juu yako
Na amani iko juu yangu.
siku. Inasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Simama.
Yesu anatabiri anasema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa. Na kweli Yesu alikwisha zaliwa.
Inaendelea inasema, na siku nitakayokufa
Na siku nitakayo, sio siku nimekufa, siku nitakayokufa, bimaana ni kitendo kijacho. Maliza.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Kwa hivyo sisi hatuna shida na aya hii. Yesu kama mwanadamu, kifo kiko pale kinamngoja. Shida yetu msalabani alifika. Akasoma 3:54. Twende mwalimu.
3:54 Al-Karim inasema inasema 3:54 kitabu cha Qur'ani inasema mwalimu wangu.
Fanya haraka tuingie katika somo mwalimu.
Inasema na Mayahudi walifanya hila.
Na Mayahudi, sasa simama kidogo. Mayahudi walifanya hila, lakini hakuwaambia watu hawa Mayahudi walifanya hila gani. Twende kidogo msomaji.
Inasema na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Wayahudi walifanya hila, hila bimaana uongo, na Mwenyezi Mungu akapindua uongo wao. Sasa hila gani ambayo Mayahudi walifanya? 26:3 kitabu cha Mathayo.
26:3 kitabu ni cha Mathayo.
Twende haraka mwalimu.
Naingia pale mwalimu 26
26:3 kitabu ni cha Mathayo.
26:3 kitabu chake ni cha Mathayo. Inasema 26:3 inasema inasema mwalimu wangu, inasema 3 inasema na wakati
Na wakati ule
ule wakuu wa makuhani na wazee wa inasema na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa
wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika, yani katika behewa kama tulivyoketi, wakakusanyika katika behewa.
ya kuhani mkuu jina lake Kayafa.
Maliza, twende.
Inaendelea kusema wakafanya shauri pamoja
Wakafanya shauri pamoja, na wafanye nini?
ili wamkamate Yesu, wamkamate Yesu kwa hila, kwa hila
Kwa nini? Ati kwa nini? Kumbe Mayahudi hila yao, uongo wao ulikuwa ni kukamata Yesu na kufanya nini?
na kumuua.
Na kumuua. Sasa tuangalie, ndio Mwenyezi Mungu anasema alizipindua hila zao. Yaani Mwenyezi Mungu ni mwenye kupindua hila za wajanja. Kumbe wajanja ndio waliketi wakapanga mpango wa kufa Yesu. Hapa Mungu hajahusika, ni watu wameketi wanaanza kupanga mpango wa kufa Yesu. 11:53 twende.
11 kitabu gani?
Yohane.
11:59 kitabu ni cha Yohana.
Nenda haraka mwalimu.
Haya, nafika pale mwalimu wangu.
11:52.
11:52 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, inasema 11:52, kidogo nilikuwa nimepotea mwalimu wangu, utanisamehe usinifute kazi.
Soma mwalimu. Msomaji wewe.
Inasema wala si kwa ajili ya taifa.
Wala soma 51 twende. Anzia 51.
Inasema 51, na neno hilo yeye hakulisema kwa
Anzia mstari wa 49 msomaji.
inasema 46 inasema mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
49 anzia. Ati nani? Anaitwaje? Aliyekuwa kuhani mkuu wakati ule
wakati ule akamwambia, ninyi hamjui neno lolote,
akasemaje? Ninyi hamjui neno lolote?
wala hamfikirii ya kwamba
Nyinyi watu hamfikiria kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
nani huyo anatabiri?
Kayafa ni mtu.
Kayafa ni Mungu ama nani? Alikuwa ni kuhani wa mwaka ule. Huyu ni mtu, watu wanakaa vikao sasa, wanaanza kupanga, wanataka kutafuta namna ya kuchomoka. Wanasema walikaa wakatafakari, wakasema kuna mtu mmoja yafaa afe ili lisije kuangamia taifa lote. Tutakuja kumwangalia baadaye huyu Kayafa ni nani katika maandiko. Sasa akakuja tena akasoma ule mstari wa 3:55 Qur'ani. Soma mwalimu.
3:55 inasema
Nataka nisafiri naye kwa dakika 5 kisha nimfundishe. Kama yeye ni mkidume atakuja apite katika hizi hoja.
inasema mwalimu wangu, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema.
Ewe Isa,
Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kupindua hila za makafiri, baada ya kupindua hila zao, sasa Mwenyezi Mungu anaripoti anasema, kumbukeni aliposema Mwenyezi Mungu alisemaje?
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua.
hawatakuua hao maadui,
Ili hapa hukusoma, ukirudi tena utasoma. Hawatakuua hao maadui.
Na nitakuleta kwangu
Na nitakuleta kwangu Sasa simama kidogo msomaji.
na nitakutakasa.
Katika aya hii alikuwa anakanusha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayemuua Yesu, sio watu watamkamata wamuue. 8:40 kitabu cha Yohane. Kwa aya hii anakanusha kwamba ni Mungu ndiye atakayemuua na sio watu watakaokusanyika kumuua.
8:40 kitabu chake.
Twende
Inasema 8:40, inasema mwalimu wangu.
8:40 kitabu cha Yohane.
Inasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua, mnatafuta kuniua.
Lakini sasa ati mnafanya nini? Sasa amekuja kupindua andiko hili kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayemfisha Yesu. Akasoma Qur'ani 4:158.
Qur'ani kinne
Nataka usome ile andiko kama lilivyo, alafu tumuone kama huyu alikuwa anasema kweli. Sasa alisema nitakuja kupinga, tumuone alisema kweli ama ni sarakasi alikuwa anafanya. Soma ile andiko.
Inasema 458, nafika pale mwalimu, inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mwenyezi Mungu akasema, unaona Yesu baada ya kufa, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ati alimnyanyua kwake, lakini haukuambia watu wakati Mungu anasema alimnyanyua kwake ulikuwa ni wakati gani? Sasa ukirudi utapita hapa, anzia 57.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua. Mayahudi wamekuja kwa Muhammad wanajidai wao, unajifanya wao ni mtume, tutakuua kama tulivyomuua Masihi mwana wa Mariamu. Mungu anakanusha, anasema kwa ajili ya kusema kwao hao Mayahudi
Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
ya kwamba tumemuua Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, alafu wewe unasema ni Mungu. Si msabato huyu anaamini Yesu ni Mungu. Wakristo wote duniani wanaamini Yesu ni Mungu. Kwa hivyo mnatangaziwa kifo cha Mungu wenu. Leo hii mnatangaziwa Mungu wenu siku moja aliwahi kufa. Twende.
Inasema hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kusema hawakumuua, hawakumsulubu, sasa soma mstari huo wa 58. Sasa Mungu akafanya nini?
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Kumbe baada ya kupindua hila za makafiri, Yesu hajafa, hajauawa. Mwenyezi Mungu sasa ndiye anasema akamnyanyua kwake. Sasa swali linakuja, msalabani alifika? Ulishindwa kuambia hawa ni kwa sababu gani Yesu alienda msalabani? Hawa wanaamini kwamba Yesu alienda msalabani kwa ajili ya dhambi zao. Kila Mkristo anaamini hivyo. Lakini tukauliza ndugu zangu wa Kristo, miaka 2010 mpaka sasa ameondoka Yesu. Wewe mtu wa juzi, Yesu alikufia dhambi gani? Watakuambia ni dhambi za baba yetu Hawa na baba yetu Adamu walizozitenda ndio zilimpeleka Yesu msalabani. Tutakuja kuangalia kuna mambo mengine ya uongo uongo ya kutengenezwa. Sasa mimi nataka nikuachie hoja nyuma, mwalimu, utakaponifuata uje upite na mopita sasa hivi, kwa sababu ulishindwa kuambia hawa ni kwa sababu gani hawa maadui walikuwa wanamtafuta Yesu kumuua. Mwalimu, naanza kufundisha.
Niko pale
Nipe kitabu cha Waebrania 2:14.
Ibrania, kitabu cha Ibrania 2:14.
2:14.
Inasema kitabu cha Ibrania 2:10.
Inasemaje? Kimbia mwalimu, muda unasonga.
Niko pale mwalimu na kusomea kidogo.
Waebrania.
Inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki,
Basi twende.
damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
Yeye naye vivyo hivyo aliyashiriki hayo hayo.
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Ili kwa njia ya mauti. Simama kidogo. Inasema kwamba kwa njia ya mauti Yesu ilikuwa amharibu yeye mwenye upanga wa mauti. Nani?
yani Ibilisi.
Yani shetani. Yani kwenda msalabani kwa Yesu ilikuwa ni kumnyang'anya mamlaka shetani ya kuweza kuwaua watu, ikiwa na maana shetani alikuwa muuaji. Sasa swali ambalo tunauliza Wakristo, mazishi mnatembea, mnazika ama mliacha kuzika? Kama alienda msalabani kumnyang'anya shetani upanga watu wasife, umwenye nguvu za mauti watu wasife, watu wanakufa ama hawafi? Jibu mwenyewe unalo. Ina maana ile ya msalaba bado haijaswihi, mtamrudisha mwende muue tena. Sasa tumuulize, hebu nipe 8:44 kitabu cha Yohane. Tumuulize Yesu mwenyewe, huyu shetani alikuwa muuaji?
8:48 Yohana 8:48 na 8:44 nafika pale mwalimu.
44 mwalimu. 8:44.
Kidogo karatasi ndio nyepesi, usinifute kazi.
Mwalimu, muda ndio kidogo bana.
Inasema 8:44.
8:44, soma.
Inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba.
Inasemaje? Nyinyi maliza.
Inasema 8:44 inasema mwalimu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Msomaji wewe. Maliza.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Simama. Yesu anasema Ibilisi alikuwa muuaji tangu zamani, na Yesu ameenda msalabani ili kumnyang'anya Ibilisi nguvu za kuwaua watu. Swali, kabla hajafa msalabani, ina maana kauawa na shetani? Utakuja utapita hapa. Kabla hajafa msalabani, ina maana aliuawa na shetani? Mwalimu, nipe Wathesalonike wa kwanza 2:15.
Nipo Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza 2:15.
Haya, wacha kidogo nifike pale na kibia mwalimu. Wathesalonike wa kwanza ngapi mwalimu?
2:15.
2:15. Inasema Wathesalonike wa kwanza ambao, anasema ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawampendezi Mungu.
Inasemaje? Ambao maliza, na hao manabii wanatuudhi sisi. Wale hawampendezi Mungu. Simama kidogo. Ikiwa wale waliomuua Yesu kama unavyosema hawampendezi Mungu, inakuwaje nyinyi muokolewe kwa kitendo ambacho Mungu hakuridhia? Kama kweli kitendo kile zima hakikumridhisha Mungu, inakuwaje nyinyi muokolewe katika kitendo ambacho Mungu hakukiridhia? Ndio maana tunasema hajafa Yesu msalabani. Ukija pita katika hoja hizi. Msomaji, nipe kitabu cha Zaburi.
Niko
Amesoma Zaburi sana. Nipe Zaburi 91:15.
amesoma kitabu Zaburi
Zaburi 91:15.
91:15, mwalimu unaingia pale.
Unajua Wakristo wanafikiria tunaposema Yesu hajafa, Qur'ani ndio inakataa. Biblia inatosha kuthibitisha Yesu hajafa. Na kuna mganganyiko wa maandiko katika Biblia ambao tutakuja kuonyesha baadaye. Tutamfuata mpaka kaburini, tuangalie aliyekuwa kaburini alikuwa nani. Soma hiyo 91:15.
Inasema 91:15 inasema ataniita nami nitamuitikia,
Ataniita nami nitamuitikia. Simama kidogo. Mungu anasema, anatabiri, anasema ataniita, bimaana ni kitendo kijacho. Ataniita nami nitamuitikia. Twende.
nitakuwa pamoja naye
Mungu anasema nitakuwa pamoja naye taabuni.
taabuni.
Simama. Mungu anaahidi, anasema atakuwa naye taabuni. Sasa utakuja udhibitishe kama Mungu wako ni muongo au kasema kweli. Kama Mungu anasema ataniita, je, Yesu alimuita Mungu? Nipe 20.
Namalizia mwalimu, nasema
Simama hivyo mwalimu, kwa sababu ya muda. Nipe 22:44 kitabu cha Luka. 44 Luka.
22:44 Luka.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Luka 22:40 na ngoja kwanza nafika pale mwalimu.
22:44 mwalimu.
Naingia pale mwalimu, najua ni makaratasi si pesa.
22:44.
Inasema 22:44. Inasema mwalimu wangu, inasema naye kwa vile alivyokuwa katika
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
dhiki akazidi sana kuomba,
akazidi sana kuomba. Maliza.
hali yake ikawa kama matone ya damu.
Yaani Yesu amemwomba Mwenyezi Mungu mpaka anaonekana hali yake ina matone ya damu. Yaani Mungu ni dhalimu kiasi gani amwache mtume wake katika hali hii. Sasa Mungu kama aliahidi ataniita, nitamuitikia. Yesu amemuita, kweli Mungu alitimiza ama hakumuitikia? Nipe Waebrania 5:7.
Waebrania, kitabu cha Waebrania 5:7.
5:7.
Aya, Waebrania inasema mwalimu, wewe una dakika 4 kidogo.
Mwalimu, nina dakika 4. 5. Mwalimu wewe.
Mwalimu, najua mimi sijazoea sehemu hii.
5:7 kitabu cha Waebrania.
5:7 niko pale mwalimu, inasema inasema yeye siku hizo
Fanya haraka niangalie kitu muhimu. Inasemaje? Sasa Yesu yeye siku hizo
hizi za mwili wake alimtolea yule amwezaye kumwokoa
akamlilia yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti.
na akamtoa katika mauti. Maombi,
Kweli Yesu aliomba sana.
maombi na dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa
Na dua pamoja akasikilizwa. Kwa sababu gani?
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ukija hapa utuambie Yesu aliposikilizwa aliletewa kitu gani? Msaada gani alipewa Yesu? Twende mwalimu.
Ndiyo
Sasa yeye anasema kwamba Kifo cha Yesu, ile dhambi ambayo mama yetu Hawa na baba yetu waliotenda ndio inampelekea yeye kwenda msalabani. Tumuulize Yesu. Nataka niwaulize nyinyi wa Kristo. Nipe 6:9 Mathayo.
6:9 kitabu chake ni cha Mathayo.
6:9 Mathayo.
6:9 kitabu ni cha Mathayo mtoza ushuru.
Songa kidogo mwalimu.
Haya, niko nafika pale mwalimu, inasema 6:9 inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
6:9. Basi twende. Twende. Maliza.
Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu.
Maliza. Utusamehe dhambi zetu. Wakristo wangapi wanakubali dua hii kanisani ni ya ukweli? Wakristo gani wanakubali dua hii ni ya kweli kanisani? Sasa niwaulizeni, dhambi gani kila Jumapili kanisani mnaomba kusamehewa, na dhambi gani aliwakufieni Yesu msalabani? Dhambi gani Yesu aliwafieni msalabani, na ni dhambi gani kanisani kila Jumapili utusamehe dhambi zetu, tusamehe dhambi zetu? Yesu anasema mtakufa nazo hizo hizo. 8:21 kitabu cha Yohane.
8:21 kitabu chake ni cha Yohana. 8:28 21 kitabu ni cha Yohana mwalimu wangu.
Soma haraka.
Inasema basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanifuata,
Inasemaje? Basi akawaambiaje? Tena mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ati nyinyi mtafanya nini? Yesu anakataa, mtakufa katika dhambi zenu. Maneno haya ni ya kweli ama ni ya ongo? Nipe 11:20 kitabu cha Ezekieli.
1:20
18:20 kitabu ni cha Ezekieli.
kitabu ni cha Ezekieli, kitabu ni cha Ezekieli
18:20 mwalimu.
10 na ngapi?
18:20 Ezekieli.
Onyango uko hapa, huwezi nisaidia. Kitabu ni cha Ezekieli.
Mwalimu dakika ni moja.
Inasema 18:20 inasema mwalimu wangu.
Inasemaje?
Inasema nafika pale mwalimu, 18:20 inasema, na roho itendayo dhambi
Na roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
ndiye itakayokufa, mwana hatachukua uovu,
Yesu mtoto Adamu baba, Yesu hata uchukua uovu wa babaye.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba Adamu hawezi kuchukua uovu wa mwanaye. Maliza.
Haki yake mwenyewe,
Haki yake mwenye haki,
haki itakuwa juu yake.
haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Aya, muda umeisha, muda umeisha. Kwa mwenyekiti, kwa
Alhamdulillah.
Okay.
mwenyekiti.
Aya wanyangu,
Haya, sawa, twashukuru. Huo ni kwa mtazamo wa Waislamu, hivyo ndivyo wanavyosema kuhusu Yesu kufa msalabani. Twamleta mwalimu wa Kikristo dakika 10 aweze kuangalia hiyo maneno kama ni ya kweli amesema, alafu hiyo hivyo. Mwalimu, simama, nafasi kwako, dakika 10. Hebu mkague.
Kwa makini. Kwanza msomaji,
Nipo.
maneno aliyotoa huyu kijana, kama ulimsikiza na una hekima, amehubiri Yesu alikufa. Shida anayosema msalabani alikwenda. Mmemsikiza lakini? Kwa mfano ametoa andiko moja. Sikiliza ile andiko. Tesalonike za kwanza 2:15.
Ila
Alafu mniambie alikuwa anahubiri nini hapo? Sikiliza ile andiko.
ambao walimuua Bwana Yesu.
Ambao sasa nini tena tunatafuta? Leo tulikuwa tunatafuta, je, Yesu msomaji alikufa akafufuka pale msawa, eh? Rudia andiko.
Inasema ambao walimuua Bwana Yesu
Ambao walimuua Bwana Yesu
na hao manabii
tena wakaua manabii.
na kutuudhi sisi
Imetosha. Kwa wamehubiri Yesu alikufa kwa mlango wa nyuma, lakini angesema wazi, maana msikitini angefukuzwa kama angeongea leo hii.
kwa nyuma.
Kwa hiyo ilibidi azungumze, lakini astiri lugha. Waarabu wanasema tumia balagha, lugha ya kuficha. Sawa mwalimu wangu, eh? Jambo la pili msomaji, ili ujue Yesu alikufa, shida imemsumbua kubwa.
Nipo.
Yesu alikuwa ni mcha Mungu, correct, sawa eh? Yesu aliomba maombi, sawa. Maombi gani? Mathayo 26:39. Akauliza, haya maombi ya Yesu alijibiwa na nini kilijibiwa? Soma
Mathayo 26:30 na ngapi?
39, soma.
Matthew 26:39 inasema hivi: akaendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli,
Ehe. Yesu alienda mbele kidogo, and he went a little farther. Ehe.
Akaomba akisema,
Sikizeni maombi Yesu aliomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kwa Kiingereza inaitwaje?
Baba yangu, ikiwezekana, if possible,
Hiyo ndio lugha, if possible.
kikombe hiki kiniepuke,
Oh, hakusema kikombe kinyepuka, lakini ikiwezekana.
ikiwezekana, walakini si kama nitakavyo mimi,
Safi. Walakini, oh, kumbe sio vile anavyotaka nani?
Yesu, bali kama utakavyo wewe.
Maliza. Bali oh, na kikombe haikuwa ni uji, kikombe cha Tuulize Mungu, ulimpa Yesu kikombe au ulimwepusha atoroke?
Mauti.
Mathayo 18:11, soma.
Mathayo 18:11 inasema hivi, kwa maana
Safi kabisa. Yohana samani 18:11, Yohana
kumi na ngapi?
18:11 hiyo soma.
18:11 Yohana inasema hivi, basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Kimbiza mkono. Naam. Yesu alimwambia Petro, kwa nini?
Je, kikombe alichonipa Baba, kikombe alichonipa Baba, mimi nisikinywe?
Je, ati rudia tena. Safi. Kumbe Mungu alimpa nini?
Kikombe mauti msalabani.
Na kikombe ni nini? Kumbe Yesu alifika msalaba, akatoa Ibrania 5:7, akasoma nusu, akakata kijanja na kumalizia. Rudi huko
Yaani hoja zake lazima zijibiwe zote.
huko huko, tunamaliza ndio hiyo.
5:7 inasema yeye Yesu siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Siku hizo za mwili wake. Safi. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
akasikilizwa
Yesu akasikilizwa.
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Sasa aliposoma ile andiko hakumaliza chini, hakuambia alisikilizwa nini? Alisikiliza kuepushwa ama kupewa kikombe. Maliza chini.
Inamaliza ikisema, na ingawa ni mwana,
Safi. Ingawa huu Yesu ni mwana,
alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata,
alijifunza kutii kwa mateso hayo. Oh, kumbe mateso yalifanyaje?
yalimpata
Waislamu leo wanasema wanaamini manabii 124,000. Wanaamini Yesu, wanaamini Musa, wanaamini Daudi na manabii wengine.
wengine.
Sawa mwalimu, eh? Tusikie Yesu ambaye wanamwamini anasemaje? Mathayo 16:21, soma.
Mathayo 16.
Alafu nakutolea Yesu kwa mujibu wa Qur'ani, hakuna andiko linasema Yesu hakufa ndani ya Qur'ani. Nataka nikupatie sasa, twende.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
Tangu wakati huo safi. Huyo nani anaongea?
Yesu mwenyewe.
Ukija tuambie alikula githeri akasahau ama ni statement ilikuwa mbaya, utatusaidia baadaye ukirudi dakika 10. Ukiepa narudi na nyundo ya mwisho. Malizia andiko.
Na siku ya tatu
Yesu anasema siku ya tatu.
kufufuka.
Maliza.
Inamaliza ikisema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Aje. Oh, Petro msomaji akapotoka kidogo, sawa eh? Akawa na akili kama ya watu wengine kwamba Yesu hata ku maliza.
Naam, hatakufa. Akageuka akamwambia Petro,
Yesu anageuka anamwambia Petro na yule anayepinga kifo chake,
nenda nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu shetani.
ati nani? Kwa hiyo ukiona mtu anapinga kifo cha Yesu utamwambia aje?
Ni shetani.
Maliza.
Inasema u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
Safi. Umeleta vikwazo, twende. Hayo mawazo si ya Mungu.
bali ya wanadamu.
Imekauka. Hiyo sehemu ya kwanza, kifo cha mende, kaburi la sahau. Sehemu ya pili, Qur'ani inakubali Yesu alikufa. Msomaji, kwanza nisaidie Faris, hiyo hiyo waliosoma hawa.
Nipo
Ndani ya Qur'ani Waislamu hakuna andiko Yesu hakufa. Soma ile andiko nikusaidie. Kuna shekhe alimsaidia Dar es Salaam mpaka akatingiza kichwa akasema sijawahi sikia tangu nizaliwe. Soma hii. 457 ametoa wewe.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Hili ndio andiko ambalo Waislamu udhani linasema Yesu hakufa. Sikizeni kwa makini lugha ya Kiswahili eh?
na kwa ajili ya kusema kwao,
Kuna watu wanasema, mtatuambia ni nani eh?
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Sisi safi, mtume wa Mungu. Subiri hapo, ndio wanafikiri nasema Yesu hakufa. Sikiza lugha, hali hawakumuua.
wala hawakumsulubu.
Subiri msomaji, Musa alikuwa nabii, aliuawa, Hakuuawa, sawa eh?
Nipo. Naam.
Lakini Ibrahimu alikuwa nabii, aliuawa?
Alikufa. Naam. Hapana.
Lakini alifanyaje?
Alikufa.
Qur'ani ikatumia lugha hawakumuua, si hakufa. Hakuna hiyo statement.
Hata Muhammad alikufa.
Alikufa, hakuuawa.
Naam.
Kwa ukija toa andiko wapi andiko Yesu hakufa, si hakuuawa. Kwa nini lugha imetumika hawakumuua? Msomaji, Yohana 7:30 soma.
Nipo. Yohana 7:30 Inasema,
Ndio hiyo hapo. Alafu kuna watu walikaa mahali wakapanga njama, semeni Yesu hakufa, nitawaambieni ni kina nani. Soma.
Dakika 3.
Asante mwenyekiti, maliza.
basi wakatafuta kumkamata,
Walitafuta kumkamata Yesu.
lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado
Kwa nini? Kwa sababu oh, kumbe ndio maana, ina maana walitafuta kumuua Yesu kabla ya wakati wa, ndio Qur'ani ikasema hawakufanyaje?
wake.
Hawakumuua wala hawakumsulubu.
Hawakumuua wala hawakumsulubu.
Wakorintho wa kwanza 15:3, lakini ukweli ndio huo, soma.
Inasema Wakorintho wa kwanza 15:3,
Alafu lije andiko Yesu hakufa leo, navaa kanzu kubwa, hakufa, si hawakumuua, hata Musa hawakumuua. Andiko Yesu hakufa toeni leo. Na waswalisha msikiti, hiyo kazi yote najua, twende.
kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa.
Safi. Yesu alikufa
Akauliza sababu ndiyo hii, kwa ajili ya dhambi zetu, dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko,
kwa ajili ya nini? Maliza. Oh, sio maelezo kama inenavyo nini?
maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Maliza. Na ya kuwa Yesu alizikwa. Qur'ani 3:55. Na naomba leo Waislamu tangu jana, kama nyinyi wa kweli, ili andiko msomaji, Qur'ani kuna tafsiri nyingi, kila anayetafsiri anapiga chenga, hataki Wakristo na Waislamu wajue Yesu alikufa. Ndio unaona hizi zote zinapingana. Ukienda kwa original manuscript ya Kiarabu iko sawa, soma Baruani 3:55, soma, sikiza habari ndio hiyo.
Baruani 3:55
Kama yuko anayekataa, meza iko hapo, ndio usome Kiarabu, tukutane kwa meza, twende.
inasema Suratul Imran, anasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Safi, changamka. Qur'an nasema pale idhkala lahu ya Isa, twende.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Ya Isa inni mutawafika warafiuka ilayya. Maliza. Nitakutakasa na wale waliokufuru.
Kufuru.
Oh, kumbe msomaji, kauli ya kwanza Yesu anafi, yani maana yake kufa, baada ya kufa ni kunyanyuli.
Naam. Anafishwa, kunyanyuliwa.
Leteni andiko Yesu alienda ndio anakuja kufa. Toeni leo tuvae kanzu. Sawa msomaji, Meza iko hapo.
Naam.
Leteni andiko leo. Alienda ndio arudi afe.
Afe.
Farsi 7:25 soma, ndio hiyo.
7:25.
Hiyo ndio ukweli umekauka dunia nzima. Haupingiki mpaka kiyama, soma.
Akasema Mwenyezi Mungu, mtaishi humo
Mungu alisema, sikiliza Qur'an inasema mtaishi humo, si huko, mtaishi humo.
na mtafia humo
Hamtafia mbinguni hapa.
na mtatolewa humo, mtafufuliwa kwenda akhera kulipwa.
Hapa. Mathayo 28:11, nimalize kazi nikae chini, soma hiyo ya mwisho.
Mathayo 28:11.
Leo wanakanyi mko.
Haya, muda umeisha.
Oh, wamepona mwenyekiti eh?
Toka kwa mwenyekiti, muda umeisha.
Wamepona hapa.
Haya, twampa mwalimu wa Kiislamu
Mzee ndevu leo kapona.
Sema tu kweli mwashinda. Sisi hapa inafaa useme mimi nawaulizeni, mwenye mziba na jirani anayefaa kutangaza mziba ni nani?
Mwenye msikiti.
Na anayefaa nani? Wapi Mungu akasema Yesu mimi nitakuua? 3:16 Yohana
3:16 kitabu cha Yohana inasema kama 3:16
inasemaje? Hapa mada ishaisha.
3:16 kitabu ni cha Yohana inasema kama ilivyoandikwa mwalimu.
Nini?
Niko pale, kitabu ni cha Yohane 3:16.
Aha. Inasemaje?
Inasema hivi, acha nifikie kidogo upepo.
Katika jinsi hii ndiyo Mungu akaupenda ulimwengu, ndiyo afanye nini?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee,
Sasa kuleta ulimwenguni ilikuwa na kifo imshinde, mshindwe katika jina langu.
bali awe na uzima wa milele. Barasako.
Sasa yeye alikuja hapa eti ya kwamba sikiza hapa. Wallahi hii ni kuchekesha kweli. Mada imeisha. Rudi pale penye alikuwa Qur'ani 3:55.
3:55 Alikarimu inasema
Na usikie Kiswahili Onyango. Najua wewe ni mfupi.
baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Ndio.
Alafu Qur'ani
Yaani mnasoma tu mnavyofikiria. Hii bwana, Qur'ani ina mambo mengi.
Una shida. Anasoma kikanisa kanisa. Inasema hivi, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Sema hawa ni Mayahudi wanakumbushwa Yesu mwenyewe hayuko.
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Nini? Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Jamani, kama mtu anasema mimi nitakupatia kitu fulani, ameshakupa?
Bado.
Amewapa?
Bado.
Hawa namna gani? Maliza andiko.
Ndio inasema nitakutimizia muda wako wa kuishi, watakuua hao maadui,
Nitakutimizia muda wako wa kuishi. Sikiza, hawatakuua hao maadui.
na nitakuleta kwangu.
Nitakuleta kwangu.
Kusulubiwa kasahau.
Sasa ndio.
Nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Sasa mimi nataka kuanza Onyango, hii kifo ilianzaje ili niweze nichukulie Qur'ani 16:14.
Nifungulie 16:14 inasema, baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa katika Qur'ani 16:14, na yeye 16:14 inasema, na yeye ndiye aliyeitisha bahari ili humo
Ndio. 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 Nenda kwa maandiki ambayo kwamba shetani atamkalia kwa mbele yao kwa nyuma yao.
16 ngapi mwalimu?
14.
16:14. Na yeye ndiye aliyeitisha bahari.
Ndio. Ndio. Nataka ile 17 14 mangapi? Niende niko kwa point.
7:14 mwalimu. 7:14 Al-Karim inasema kama ilivyoandikwa, akasema nipe muda nisife mpaka siku.
Ndio. Ndio. Huyo ni nani?
Shetani, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Anasema nini? Ndio.
Akasema kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi nitakalia waja.
Ndio. Ndio. Nini?
Mwalimu Mike,
Hii mic ina visirano Onyango.
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka
Ndio. Sikia sasa, nitawakalia kwa haja yako katika njia iliyonyoka ili niwapoteze.
ili niwapoteze. Kisha nitawafikieni kwa mbele yao na kunyuma kwao na kuliani kwao na kushotoni kwao.
Nini? Mbele yao na nyuma yao na kuliani. Hiyo ni nini?
Msalaba.
Msalaba.
Shetani.
Luka 22 pia anzia 3 hadi 6. 22 anzia 3.
22:3 Luka inasema kama ilivyoandikwa, 22 mstari wake ni wa 3 Luka.
Inasemaje? Ndio.
Shetani akamwingia Yuda,
Angalieni sasa, shetani ndiye alimwingia Yuda.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale teneshara.
Ndio. Nini? Ndio.
Akaondoka akaenda kusema
Nini? Nini?
na wakuu wa makuhani na majedari jinsi watakavyomtia mikononi mwao, watakaomtia mikononi mwao.
Ndio. Ndio. Jinsi atakavyofanya nini? Ukija hapo useme huyu shetani ni mkweli ama ni mrongo, kwa sababu jana niliona hapa. Yaani shetani anatoa kifo alafu unaleta hapa.
Anamshawishi.
8:29, 8:29 Luka, Yohana.
8:29 kitabu ni cha Yohana inasema kama ilivyoandikwa.
Ndio.
8:29 inasema hivi mwalimu, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hataniacha peke yangu,
Ndio. Aliyempeleka yuko naye pamoja naye.
hataniacha peke yangu,
Yaani Mungu ashindwe.
hataniacha peke yangu siku zote, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Mbali nafanya nini? Yaani wewe unaomba Mungu ikubalike, wewe unazini, uibe, mkeo unastarehe, Yesu mwenyewe hana bibi, wewe ufe tu Yesu akufie dhambi zako.
Alafu mwalimu
Alafu kuna kitu kimoja alisema huyu. Sasa sikia hii andiko 27:45 aliisoma.
27:45 Al-Karim, Mathayo 27:45.
Mathayo. Kama tunataka tu, kama huyu Mungu ni mrongo, Onyango leo aje tuambie.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu saa 6. Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Nini? Ndio. Nini? Sasa kama Mungu atawacha Yesu atakulinda.
Alafu aliagiza hata mwacha.
Hii sasa si ni balaa wa Kristo. Sheikh wangu Ramadhan Kurias.
Mwalimu, muda huo mwalimu
Sasa mimi nataka, yeye amesema Yesu hakuomba maombi kaifikisha Isaya 51:14. Huyu shekhe mkubwa sana, njoo hapa.
51:14.
51:14 Isaya.
Kitabu ni cha Isaya
Yaani hapa Yesu yeye aombe ashindwe, wewe Onyango uombe ukubalike. Inna lillahi.
50 na ngapi mwalimu?
51:14 Isaya.
51:14 inasema kama ilivyoandikwa.
Nini?
51:14 kitabu cha Isaya inasema, yeye aliyehamishwa na kufungwa
Tembea. Sasa sikia, yeye aliyehamishwa na kufungwa hakufunguliwa kwa haraka.
atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa, hatakufa.
Umesahau? Nini? Wala na Onyango anasema, hebu piga hiyo Methali 8:11 Methali.
Alikufa. Methali 8:11 inasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki, mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Nini? Mwenye Onyango, mkeo awe mimba anasikia uchungu, alafu wewe unaona uko na raha tu. Yaani wewe unaombea mkeo hii uchungu akakufe. Kwa hivyo sasa Mungu angewacha Yesu akufe, Onyango upone. Hii si balaa?
mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu anaingia badala yake, badala yake.
Ndio. Alafu badala 24:16 Kumbukumbu la Torati.
20. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, na watoto wasiuawe kwa ajili ya baba yao.
Ndio. Yaani mababa, maandiko simkuje mtoe nyinyi wa Kristo. Ndio. Nini?
Kila mtu na auawe kwa dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu nini? 21, 22 Kumbukumbu la Torati.
21:22 Kumbukumbu la Torati inasema, akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, kisha inasema 21, 21, 22 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema 22, 21 Kumbukumbu la Torati inasema,
Ndio. Ndio. Tembea, nataka maliza andiko. Nini? Mwalimu.
akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, kisha akauawa, kisha akatundikwa katika mti, mzoga wake usikae usiku kucha katika mti, bali watamzika siku hiyo hiyo.
Ndio. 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 Kwa nini? Ndio. Maana
Maana aliyetundikwa, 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 aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
ndio. Wapi? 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 3:13 wa Galatia.
Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati.
Nani? Onyango, ukija hapo uondoe laana ya Yesu ili iweze kubalika na nyinyi wa Kristo pia.
Kristo
Laana hii ukuje utolee.
ametukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana
Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aandikwaye juu ya mti.
alifanywa nini? Imani nini? Nani afanyaje? Wakristo mnaona mambo haya. 11:26 Kumbukumbu la Torati.
11:26 kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Sikiza maneno. Sisi hapa tunaguza mada imeisha. Wewe huwezi kuja kutanguliza Mungu kabla ya mtu. Inasemaje?
11:26 kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati inasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi: angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka, baraka na laana.
Inasemaje? Nini? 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 Na nini? Na nini? Kuja tuambie baraka ni gani, laana ni gani, ili Yesu akuje aokoe. Imeisha bado?
Haya, muda umeisha.
Haya, asante sana.
Nafasi yako hapo umesimama, tumia dakika 2 kuuliza swali.
Nitumie dakika 2 kuuliza swali.
Ujibiwe kwa dakika 5.
Haya. Tito 2:13, swali langu rahisi tu.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo yetu kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndiyo. Na mafunuo Yesu, alafu Mungu. Swali langu rahisi tu. Huyu Yesu Mungu mkuu ndiye alienda msalabani kuuawa kwa ajili ya dhambi za watu, ama ni Yesu mwingine? Nipate jibu. Sijui mwenyekiti kama umenielewa.
Dakika zako mbili bado, zako ni mbili, tumia vizuri, tumia vizuri dakika zako mbili.
Dakika zangu mbili. Sasa kama dakika zangu bado mbili, ananiambia sasa hapa mimi nataka kuondoa mashaka ili tujue Onyango kama wewe ni mkweli. Marko, nipigie Marko 15:16.
Kitabu ni cha Marko 15:16 inasema hivi.
Ndio.
Kitabu cha Marko, yani uandishi,
Swali umelielewa?
mrudie mwalimu, ni kama amesahau.
Onyango ameelewa. Nipigie haraka.
16 15:16 kitabu ni cha Marko inasema kama ilivyoandikwa, na askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo pretorio, yani nyumba ya uliwali, wakakusanyika pamoja na kikosi kizima, wakamvika vazi
15:16. Ndio. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa. Ndio. Nini? Alafu ndio. La la La.
Rangi ya zambarau.
Ehe. Umeona rangi ya 27 27 Mathayo.
Zambarau. 27:27 Mathayo inasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya pretorio, wakakusanyika kikosi kizima, wakamvika
Ndio. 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 Aha. Ndio. Nini? Ehe.
nguo ulia vazi la rangi nyekundu.
Nini? Ehe. Ehe. Ni ngapi? Sasa Yesu yupi, wa zambarau wa nyekundu?
Haya, nafasi imeisha. Mwalimu wa Kikristo uje ujibu swali hilo kwa dakika 5. Nani anakuja?
Sana. Msomaji, swali ni kwamba Yesu ambaye ni Mungu mkuu ndiye aliyekufa ama ni mwingine?
Ndiyo.
Ndiye aliyekufa ama ni mwingine? Si ni sawa hiyo? Hebu nisaidie Waebrania 13:8 kwanza. Soma hiyo.
Inasema hivi, Waibrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule
Inasemaje? Inasemaje? Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo
jana na leo na hata milele milele.
na hata siku gani? Kwa hivyo Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa yeye yule alikuwa ni nani? Kitabu ni cha Wafilipi 2:5.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Yeye yule, sikiliza. Ndani yenu Alafu yeye yule mwanzo alikuwa na namna gani?
namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
Alafu alikuwa sawa na nani?
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu
Alafu yeye yule alikuwa sawa na nani?
na Mungu.
Alafu baada ya siku hiyo akajifanya hana nini?
Alijifanya kuwa hana utukufu,
Maliza katika hali ya kutokuwa na utukufu.
akatua namna ya mtumwa,
Oh, alitoa namna gani? Maliza katika hali ya utumwa
akawa ana mfano wa mwanadamu,
ya nani? Kwa hivyo alichukua mfano wa nani?
wa wanadamu.
Maliza.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Alipoonekana na umbo kama ya mwanadamu, si ya Mungu, ameachana na ya uungu.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba.
Naam. Ndio huyo sasa. Hakukufa akiwa Mungu, lakini alikufa kama amekuwa nani?
Mwanadamu.
Hiyo nimemaliza kujibu. Mtu asikuje hapa, ho aliepa, sisi hatuepingi maandiko. Umesikia hiyo? Sasa angalia katika kitabu cha Petro alifanya nini baada ya kufa. Petro wa kwanza 3:18 inasema
Inasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Kristo naye sawa, sawa, Yesu atulete kwa nani?
Kwa Mungu.
Alafu
Mwili wake akauawa, Mwili.
ni nini iliuawa? Nini iliuawa?
Mwili.
Maliza.
Bali roho yake akahuishwa.
Huyo ndio huyo. Hakuna swali sisi tunaendana naye deni, tunamalizanga yote. Lakini sikiliza habari ya Yesu mwenyewe kwamba alikufa ama hakufa. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Sikiliza hiyo vitu. Ufunuo wa Yohana 1:18 nasemaje?
Na inasema 1:17, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndio. Alafu
Nami nalikuwa nimekufa.
Yesu anasema alikuwa amefanyaje?
Amekufa.
Alafu
Na tazama, ni hai hata milele na milele.
Kwa hivyo kwa kinywa cha Yesu, Yesu amesema yeye amefanyaje?
Alikufa.
Haya, tumuulize Mungu. Matendo ya Mitume 2:22 na 23.
Matendo ya Mitume 2:22 inasema hivi.
Na 23 Inasema
2:22 nimefika, inasema enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
2:22.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Ndio.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnajua.
Yesu wa Nazareti, Alafu
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa
huyo mtu alitolewa kwa shauri la Mungu lililofanywaje? Maliza.
na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi
Tangu zamani. Nyinyi mkamfanyaje?
mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya,
Alafu kwa mikono ya watu wabaya mkamfanyaje?
mkamuua,
Alafu Mungu akafanyaje?
ambaye Mungu
Mungu baada ya Yesu kuuawa akafanyaje?
alimfufua.
Kwa hivyo Yesu Mungu alimfanyaje? Yule anayefufuliwa alikuwa amekufa ama alikuwa hajakufa?
Alikuwa amekufa.
Akasema katika Qurani Yesu hajakufa. Hebu unisaidie katika tafsiri ya nini? Makadiani 356. Soma kwa haraka sana, muda mdogo.
Haya, muda umeisha.
Oh.
Ukiwa hapo tumia dakika 2 kuuliza swali, ujibiwe kwa dakika 5.
Mbili, sawa.
Haya, mwenyekiti, asante. Kwanza msomaji, leo kazi si ngumu, kazi ni rahisi, maana nimekaa hapo nasinzia, sijapata kazi saa hizi.
Nipo.
Alafu mwalimu, ni wakati wa swali. Kwanza nipatie Ufunuo wa Yohana, hapo ndio kuna swali, alafu nitoe andiko moja nikae. Ufunuo wa Yohana 1, sikilizeni swali kwa makini Waislamu. 1:17, 18, soma hilo andiko.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Yohana alipomuona, safi,
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
safi,
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
nami nilikuwa nimekufa. Swali liko hapo Waislamu, kuna mtu alikuwa amekufa lakini sasa hivi yuko hai milele na milele, amina. Huyu mtu ni nani, anaitwaje? Hiyo ni A. B, Mathayo 28:11, tiba kamili ndio hiyo.
Mathayo 28:11.
Kuna mtu alikufa lakini yuko hai. Huyo mtu ni nani? Usije kuzunguka zunguka, jibu swali, twende.
Nao wale walipokuwa wakienda,
Baada ya Yesu kufufuka, wale waliokuwa wakienda
tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
askari wachunga kaburi wakatangazia wakuu wa makuhani mambo yote ambayo yalitokea. Twende.
Wakakusanyika pamoja na wazee wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Wale askari wakawapa askari pesa nyingi, wakisemaje?
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Maliza. Teremka mbio mbio.
Inaendelea kusema na neno hili lilisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye.
Oh, kumbe msomaji
Haya, muda umeisha.
Kwa mwenyekiti wamepona.
Haya.
Oh.
Sasa wana swali moja, huyo mtu aliyekuwa amekufa ni nani? Tafadhali hapo meza ya wahadhiri ni nani?
Mwenyekiti yuko ati ajibu. Asaidie.
Meza ya wahadhiri mtupe.
Naam. Nafikiri swali mmesikia. Wewe unanitafuta utanipata muda wako ukifika. Uko unasikia sauti, wakati utaisikia utanguruma wewe. Basi nafikiri swali mmelisikia, lakini shehe wangu niko naye hapa.
Assalamu alaikum.
Dakika 5 ustadhi, dakika 5 kujibu.
Ha?
Tumeanza.
Oh, ni wewe mzee. Nakutafuta sioni unaongelea wapi.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nafikiri hapa hakuna mada, kwa sababu kwanza, kama ikiwa ni mkutano wa Waislamu na Wakristo, kwa upande wetu sisi Waislamu ndio tushafunga magoli na game imeisha. Hebu Qur'ani sura ya 4 aya 157.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mimi naenda na maneno ya mwenyekiti, mada ni msalaba, au sio?
Ni kweli.
Aya.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, bali hawakumuua
Naam. Ehe. Bali hawakumuua,
wala hawakumsulubu.
hawakumsulubu.
Kumbe ukisikia wamakataluhu wamasalabuhu walakin shubbiha lahu, yaani hiyo wamasalabuhu, yani hawakumsulubisha. Kwa hivyo kama ni swala la msalaba ondoa, lakini kama ni kufa, hata mimi mwenyewe nafa kila siku. Kwa mfano, hebu tumsikilize Paulo, Wakorintho wa kwanza 15:31.
15:31, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Alafu imani ya kuuaua, nyinyi Wakristo ndio mnasingizia Waislamu eti wanaua mtu eti waende peponi. Nyinyi ndio mnaua Yesu mwende peponi, mnatusingizia sisi.
Na sisi
Nyinyi tofauti yenu na wanaojilipua ni gani? Aya, soma andiko
15:30 Wakorintho wa kwanza inasema kama ilivyoandikwa.
31, ndio.
31 inasema hivi: naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu
Naam ndugu, Paulo anasema kwa huku kujisifu kwangu
niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu,
niliko nako juu yenu nyinyi wa Kristo, kwa mambo ya Yesu hayo ndio.
kwa Yesu Kristo Bwana wetu, ninakufa kila siku, kila siku anakufa kufa.
Ninakufa. Paulo anakufa kila siku, Yesu mara moja. Alafu haya jamaa waliulizwa swali. Swali lao wanauliza, huyu aliyetajwa hapa mimi ni Alfa na Omega ni nani? Nataka niseme ni Yesu. Andiko alilolitoa halikusema ni nani. Kwa hivyo angetusomea vizuri atuambie huyu ni Yesu au ni Mungu, kwa sababu kuna Yesu na Mungu. Umenisaidia uliyekuja hapa kujibu swali. Alitoka katika kwanza wa Filipi 2:5. Hebu soma tufanyie upasuaji kidogo.
Kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi
Huyu aliyetajwa Alfa na Omega aje tusomee ni nani? Maana andiko alilolitoa halikusema ni nani. Wewe soma andiko.
2:7, kitabu cha Wafilipi inasema 5, kitabu cha 2:5, kitabu cha Wafilipi inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
Anza 5. Ambayo
Ile inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
mwanzo hakuwa Mungu, alikuwa na namna ya Mungu, ndio.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kufananishwa nacho.
Hakuona kule kuwa sawa. Yaani mimi nikisema kuwa sawa na mwenyekiti sio kitu cha kushikamana nacho. Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Na Yesu
Na Yesu. Yesu hakuona kule kuwa sawa na nani?
na Mungu kushikamana nacho.
Na Mungu. Kwani ni kitu cha kufanyaje? Kwa hivyo akafanyaje?
Inaendelea inasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Bali akajifanya, simama hapo, akajifanya hana utukufu. Maana ukiwa na utukufu unakaa kwenye kiti cha enzi. Tunaambiwa Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, Yesu naye yuko hapa pembeni. Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu. Swali uliulizwa, aliyekufa msalabani ni Mungu au ni mtu? Kumbe Yesu ni mtu, sio Mungu. Mbarikiwe sana. Maliza andiko.
Ilikuwa imenitoka mwalimu.
Vipi wewe?
Allah.
Unajua hawa kwenye kitabu chao kinamsingizia Yesu, Yesu kasulubiwa. Na hili swala la Yesu kusulubiwa limejaa utata, yani lina uongo ndani yake. Kwanza ukienda kwenye kufufuka, kufa, utasikia sijui kaburini kulikuwa na malaika nje, mwingine akwambia hapana, alikuwa ndani, hapana, mwingine alikuwa amekalia jiwe, amevingirisha jiwe amekalia. Wanawake wamekuja wamemkuta malaika amekalia jiwe. Mwingine anakuambia hapana, wachana na Mathayo bwana, mimi naitwa Yohana. Hakukuwa na malaika mlangoni, walikuwa wamekalia pale sijui kwenye kichwa, mwingine miguuni. Acheni kutuchanganya. Soma andiko.
Inaendelea Wafilipi mstari wa 8 unasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
Alikuwa mtii mpaka mauti.
naam, mauti ya msalaba.
Naam. Unasikia sasa, endelea.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno Yesu na Mungu.
Mungu akamwadhimisha nani? Kumbe kuna Yesu na nani? Endelea.
Inaendelea inasema akamkirimia jina lile.
Haya, muda umeisha.
Haleluya.
Haya, hapo ukiwa umesimama ustadhi, tunataka dakika 2 kuuliza swali ujibiwe.
Sasa swali ni hivi.
Na labda ukiuliza hiyo umma bado unakuuliza nani alikufa huyo? Kwa dakika zako 2.
Sasa nyinyi mnasema ni Yesu. Mimi najibu vile kulingana na maana niliwahi kuwa Mkristo mimi zamani. Nilikuwa Mkristo zamani. Tulikuwa tunaambiwa ni Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo wewe ukipiga roba, ukizini, ukifanya yale yote unayofanya, Yesu amekuosha kwa damu yake. Kwa hivyo nyinyi mnaamini ni Yesu huyo.
Lakini sisi Waislamu Qur'ani tumesoma pale 4:157. Mimi yangu tofauti na yenu. Eti nije niseme ni Yesu. Ninyi ndio mnasema.
Una dakika moja ya swali.
Swali eh? Mimi swali, kwa sababu swali la mwanzo halijajibiwa, tunauliza hivi, maana hiyo operation, haya maandiko sitaki yapotelee chini. Tumesoma haya, soma sasa 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Pale pale.
2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema kama ilivyoandikwa.
Naam. Nini?
2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi: enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Aha. Ndio.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu, na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Kumbe Yesu kadhihirishwa na nani? Subiri. Tito 2:13 ilisomwa hapa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haya, dakika mbili zimeisha, dakika mbili.
Sasa huyu Mungu ni Mungu alikufa au ni mtu?
Dakika mbili imeisha na umeshika masekundi mengine zaidi.
Hapo hapo.
Haya, haya, haya. Mwalimu wangu, swali ndio hilo. Haya, Musa. Haya, mwalimu, muda wako sasa.
Haya, dakika 5 zangu nipe.
Haya, hizo sasa.
Asante sana. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Tingiza Wakristo, Bwana asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa nafurahi sana kwa kusikia Muislamu anasema ya kwamba ni Yesu ndiye alikufa. Anasema mwenyewe hapa ni Yesu ndiye alifanyaje? Soma hii andiko. Nashukuru mwalimu wangu kwa kuuliza hiyo. Kitabu ni cha Ufunuo. Kwanza soma Ufunuo. Mahali alikuwa
Inasema na aliye hai,
Yesu anasema yeye ako gani?
aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Alafu nami nalikuwa nimefanyaje?
nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Alafu akakuja akasema mwalimu wangu kwanza amukusema huyo ni nani? Mwalimu wangu si kwamba hakusema, alikuwa amesema. Soma mstari wa kwanza hapo hapo.
Ufunuo wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo
Kwa hivyo ni ufunuo wa nani? Sasa yeye akakuja akasema ati nyinyi hamkuwa mmesema huyu aliyokuwa amekufa ni nani? Andiko limesema ni Yesu. Na uzuri umesema pia hapa ni nani? Ni Yesu. Hiyo shakufa namna hiyo. Sasa nisaidie katika Qurani, maana wanafikiri kwanza katika Qurani ya kwamba Yesu hakufa. Nisaidie 3:56. Piga maelezo yake.
inasema kuwa Nabii Isa amekufa,
Kuwa Nabii Isa yani Yesu amefanyaje?
amekufa ni jambo la hakika kabisa,
Maliza. Ati ni jambo la kufanyaje?
la hakika kabisa, lisilo na kinyume.
Lisilo. Angalia, enda katika hiyo Qurani hiyo 19:34. Hiyo Qurani hiyo hiyo. Nataka sasa nikufundishe katika Qurani yako, maana imekushinda kwa Biblia. Yesu amekufa, amejaa ndani ya Biblia. Soma hiyo Qurani, piga maelezo yake haraka sana.
Inasema 19:34, katika aya hii Nabii Isa anaeleza nyakati tatu muhimu: siku ya kuzaliwa kwake, siku ya kufa kwake, siku ya kufufuka kwake.
Katika haya hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, maliza.
Ndugu zetu Waislamu
Ndugu zetu Waislamu, jueni leo ya kuwa Nabii Yesu, haleluya.
wajue ya kuwa Nabii Isa amekwisha kufa.
Hiyo ndio kitu tumeambiwa tukuje tuwaambie hapa. Alafu mwalimu wa Korintho wa kwanza 15 alisoma 18, piga 20.
Nipo Wakorintho wa kwanza 15:18. Na hapo hao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Akasoma hiyo
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote
Ndio. Hiyo ndio andiko alisoma akasema ya kwamba Wakristo wamefanyaje?
wamepotea.
Maliza.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa Kristo amefanya namna gani?
amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Limbuko lao. Haleluya. Hiyo ni point imeingia. Kristo amefanya namna gani? Hiyo ndio habari nzuri tena njema sana. Kitabu ni cha Marko, Marko 15
32, soma kitu.
Marko 15 aya ni ile ya 32. Inasema Kristo mfalme wa Israeli
Kristo mfalme wa Israeli
na ashuke sasa msalabani.
alikuwa amefika wapi?
Msalabani.
Sasa tuangalie kwa msalaba alikufa ama hakufa? 38 hapo hapo.
Inasema pazia la inasema 37, na Yesu akatoa sauti kuu msalabani, akakata roho.
Naye Yesu akiwa wapi? Maliza. Yesu akafanya nini?
Akakata roho msalabani.
Akiwa wapi? Alipokata roho ikakuwaje? 44 hapo hapo.
Inasema lakini Pilato akastaajabu kwamba
Lakini Pilato akastaajabu ya kwamba Yesu amefanyaje?
amekwisha kufa. Amekwisha kufa.
Yesu amefanyaje?
Amekwisha kufa.
Kitabu ni cha Waebrania 2:9.
Waibrania 2:9 inasema 2:9 Waibrania inasema, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti.
Fagia vitu. Inasema ila tunamuona yeye nani? Alafu aonje nini? Baada ya kuonja mauti, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 2:23.
Inamaliza kwa ajili ya kila mtu,
Aonja mauti kwa ajili ya kila nani?
kila mtu.
Soma hiyo.
Inasema mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu
Huyo Yesu alitolewa kwa shauri la Mungu.
lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi
Ndiyo. Nyinyi mkamfanyaje?
mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, wabaya, mkamuua, mkamuua.
Maliza. Kwa mikono ya watu gani? Maliza. Kwa hivyo mkamfanyaje? Alafu baada ya kuuawa akafanywaje? Kitabu ni cha Warumi.
Haya, muda umeisha.
Bahati yako.
Haya, chukua dakika 2 kuuliza swali. Dakika 2 ulize swali. Okay, jirani yako Ustadhi Frederick.
Mathayo 28:11. Alafu Waislamu endeleeni kuleta walimu, maana niwapigie simu hawaji. Mmoja kaingia mwingine, ili tukibatiza sibaki hata mmoja. Endeleeni kuongeza. Soma andiko.
28:11 inasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Safi. Safi.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Walifanya shauri. Safi. Wakisema sisi teremka chini.
Na neno hili lilisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Safi.
Basi wakazitoa zile fedha,
Wale askari wakapewa zile pesa wakachukua.
wakafanya kama walivyofundishwa.
Maliza.
Na neno hilo
Huu uongo wa kusema Yesu hakufa msalabani.
likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Swali langu ndugu zangu Waislamu, kuna watu walipewa pesa wadanganye Yesu hakufa msalaba.
Msalabani.
Swali langu la kwanza, nyinyi mlipewa ngapi? Hiyo ni A. B, andiko la kusema Yesu hakufa ndani ya Biblia liko wapi? Naomba mtoe. Waislamu mlipewa pesa ngapi mdanganye Yesu hakufa? Hiyo ni A. B, andiko la kusema Yesu hakufa toa kwa Biblia liko wapi? Mwenyekiti, nimemaliza. Wachezecheze baadaye narudi kumalizia na sindano. Asante.
Haya. Meza ya wahadhiri wa Kiislamu tupewe mwalimu ajibu kwa dakika 5, ingawa umetumia muda wako hukuisha, lakini ni sawa. Haya, meza ya wahadhiri hapo.
Naam. Nafikiri mmesikia swali na mada mna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu mpo? Popote penye Waislamu wagombee mkono. Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yaani siku za Abunuwasi kufa ni hii. Wewe unaweza sema tu dereva, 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 bila gari utakuwa dereva. Hawa hata tu kusema kwamba Yesu akaiba ama akashindwa. Hebu rudi katika hiyo Mathayo 28:11 aliyosoma.
Mathayo 28:11.
Alafu ndio uone sasa. Yaani angalieni urongo ulivyo, kisha murudi Yesu akafa msalabani, mambo gani? Pale Wagalatia nasema aliyetundikwa juu ya msalaba ni amelaaniwa. Sisi tulikuwa tunataka kama kweli Yesu akalaaniwa msalabani, anayelaaniwa anaenda wapi? Kisha huyu asiyelaaniwa ni wa wapi?
Swali mimi najibu, narudi pale pale, hajauliza swali, enda pale.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yale yaliyotendeka.
Ehe, ndio. Tazama, baadhi ya askari waliingia mjini. Unaona, wanapashwa habari ya mambo yale yaliyotendeka.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri,
Na nini? Unaona, wakafanya shauri.
wakawapa askari fedha nyingi.
Sasa wao ndio ungesema hawa waliokuwa wanapewa fedha, walikuwa wanapewa fedha Yesu ako gerezani, wanataka kumnunua kumshikia bond ama ilikuwa nini? 22:3.
22:3 Yohane 22:3 Mathayo
Yeah? Haya, ngoja sikiza hapo, angalia hapo. 22:3 hadi 6. Ni mnafikiri sisi tunalala
inasema 22:3 hadi 6 inasema
nini?
Ustadh, tafadhali, tafadhali.
akawatuma watumwa wake.
Ndio hili lilitoka kwa nani? Ili wewe ukue dhibiti, usije tu karopoka na maneno, sijui jibu swali, ni jibu swali na swali liko hapa, ameshindwa kujibu. Hebu piga hiyo Luka 23 kuanzia 3. Hata sikiza hapo kwanza, ndio urudi pale 22 kuanzia 3.
Luka 22 mstari wake ni wa 3 inasema kama ilivyoandikwa, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti.
Nini? Angalieni shetani. Nani asiyejua kwamba Yuda ndiye alimsaliti Yesu? Shetani ndiye alimuingia. Sasa huyu Yuda ambaye kwamba shetani alimuingia, yeye ndiye ako na ufafanuzi wa Yesu, sio yule aliyemuona. Unajua kuna watu wengine wanaweza fikiri unasikia, kumbe mada inakupita. Sasa angalia, aliyetumwa kwenda kusaliti Yesu, yeye ndiye inafaa ajibu alikuwa mtu aina gani, kwa sababu sisi wote tunajua kwamba ukitenda shetani unaenda wapi?
Motoni, motoni.
Unaenda wapi? Sasa huyu Yuda ambaye kwamba shetani alimuingia, alimaliza.
Inaendelea inasema katika Luka 22 mstari wake ni wa 3.
Ndio.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale theneshara.
Ndio. Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani
Sasa angalia, Yuda ndiye alienda kaongea na wazee wa makuhani, kaongea nini?
na majemedari
Ndio.
jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Unaona jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwa watu.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Wakafurahi nini? Unaona, Yuda ndiye alipewa fedha. Sasa huyu Yuda shetani ndiye alimuingia, alipewa, ndiye aliyefanya nini?
Waligawana.
12:38 Mathayo. Hadi
12:38 kitabu ni cha Mathayo inasema 12:38 kitabu cha Mathayo inasema kama ilivyoandikwa.
ndio nini?
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Hapo baadhi ya waandishi nini? Nini? Sasa angalia, Yesu mwenyewe anataka waone ishara kwake.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara,
Nini? Kizazi kibaya. Unaona, Yesu anauliza mnatafuta ishara ya ushahidi mimi nikauawa.
wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Ila ambaye ndiyo
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku
Yona, swali, Yona alikufa.
katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Alafu ndo wapi? Fanya nini? Sasa 26:3 Mathayo. Hii ni hila. 26:3
26:3 kitabu ni cha Yohana inasema, Mathayo inasema, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri.
Mathayo. Ndio. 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 Alafu angalia, hawa wanafanya shauri, si Mungu. Si ulikuwa unataka utuambie Mungu akafanya mpango ya Yesu kuuliwa, lakini wewe unataja hapo aliyefanya fedha Yuda.
Muda umeisha. Kwa mwenyekiti, tumia dakika 2 kuuliza swali.
Dakika mbili kuuliza swali,
Naam.
nafikiri imeeleweka. Kama hujaelewa una tabu.
Haya, alafu hiyo fedha sijui Mungu ndiye akapeana, kwa sababu wanasema Mungu ndiye katoa amri, kwani wanalipa. Sasa mimi nataka niulize swali ambalo pia litakuwa linawatikisa vichwa wa Kristo. Nipe 15:25 kitabu cha Marko. Sikizeni kwa makini.
15. 15:25 kitabu cha Marko. Mwalimu, hapa kuna giza. Mwenye iko na taa mulikia hapa kidogo.
15:25 kitabu cha Marko. Mwalimu, muda ule
Ngoja kwanza asimamishe muda kidogo hapa hivi pana giza.
nataka niulize maswali mawili. 20 inasemaje?
15:25 ina palikuwa na anwani
15:25 Mwalimu Marko.
Mariko inasema 15:25. Basi ilikuwa saa 3.
Mkristo, andika kichwani mwako, ilikuwa saa ngapi?
Saa 3.
Wakafanya nini?
Nao walipomsulubisha.
Simama. Marko anatuambia ilikuwa saa ngapi?
Saa 3.
Wakafanya nini?
Wakamsulubisha.
Kidume Yohane 19:14.
19:14.
Mwalimu, dakika moja, enda haraka haraka.
Mwalimu, unajua hapa pamekuwa
19:14 kitabu cha Yohane
19:14 inasema mwalimu wangu. Inasema 19:14 inasema naye ilikuwa maandalio ya Pasaka saa 6.
yapata Saa ngapi?
Saa 6.
Endelea.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Akawaambiaje? Tazama Mfalme wenu.
Basi wala akapiga kelele Muondoshe, muondoshe.
wakisemaje? Fanya nini?
Msulubishe.
Simama.
Haya.
Katika kitabu cha Marko anatuambia saa 3 tayari Yesu alikuwa amewekwa msalabani.
Muda umeisha, lakini malizia.
Sasa mwalimu atakuja kujibu nini? Siwache niulize swali.
Ni wewe ndio ulipotea.
Atakuja kujibu nini sasa?
Ulalamiki, unaomba kwa mwenyekiti uongezewe muda.
Okay, sawa. Haya. Haya ni sawa.
Unaomba lakini ulalamiki, saa ni saa.
Haya ni sawa.
Sasa watakaje?
Nahitaji kuuliza swali.
Haya sawa, unaomba hivyo bwana, usilalamike, muda ni muda.
Haya, asante. Usiwahurumie mwalimu, acha niulize swali.
Hakuna kusiende hivyo saa
Haya sawa, nauliza swali. Katika kitabu cha Marko 15:25 tunaambiwa saa 3 Yesu alikuwa msalabani. Yohana anatuambia saa 6 mchana Yesu bado ako mahakamani mwa Pilato. Wayahudi wanapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe. Swali langu ni Yesu gani mnayetutangazia, wa saa 3 ama wa saa 6? Mbili, nani anatuambia ukweli kati ya Marko na kati ya Yohana?
Swali limeeleweka.
Haya, asante kwa swali lako.
Hauko mbali na ufalme wa Mungu.
Haya.
Haya, asante sana. Kwanza kabisa furaha yangu ni kwamba Waislamu wamekubali ya kwamba Yesu amekufa, lakini ni masaa sasa ndiyo imebaki.
Unajua
Lakini wakishapewa masaa watafanya namna gani?
Watabatizwa.
Watabatizwa. Sasa wacha tuangalie kwa masaa. Hebu nisaidie hiyo Marko hiyo.
Marko 3 25.
Oh, 15 hiyo.
Basi ilikuwa saa 3 Nao wakamsulubisha.
Wakafanyaje? Hawana shida na kusulubishwa kwa Yesu. Saa hii sasa imebaki ni masaa ndio wako na shida nayo. Kwa hivyo Yesu amesulubishwa saa ngapi?
Saa 3.
Twende katika kitabu ni cha kitabu gani?
Yohana.
Yohana.
Inasema 19 14. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Alafu
Yapata saa 6.
Yesu ako wapi? Mahakamani. Kwa hivyo saa 6 maandalio ya siku gani?
Ya Pasaka.
Yesu ako wapi?
Mahakamani.
Alafu saa 3 maandalio ya siku gani? Tuangalie katika kitabu cha Luka, Yohana hiyo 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 hiyo. 19:31. Angalia hiyo kitu.
Inasema basi Wayahudi.
Yesu sasa alikuwa msalabani, maandalio ya siku gani?
Ya Pasaka.
Maandalio, maliza andiko wewe.
Kwa sababu ni maandalio Miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato.
ya nini? Kwa hivyo ilikuwa ni maandalio ya siku gani?
Sabato.
Ndio Yesu ako wapi?
Ako kwenye kikosini.
Alafu maandalio ya Pasaka ako wapi?
Ako Naam.
mahakamani. Kwa hivyo ni vitu ngapi? Viwili Viwili tofauti, si sawa?
tofauti.
Maandalio ya Pasaka na maandalio ya siku ya Sabato ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Maandalio ya siku ya Sabato ni Ijumaa.
Naam.
Yesu ako wapi? Msalabani.
Msalabani.
Alafu maandalio ya siku ya Pasaka, Yesu alikuwa wapi?
Kotini.
Alikuwa kotini. Hiyo ni vitu vingine tofauti. Ulikuwa hujajua hiyo, lakini sikiliza sasa. Katika yote, maliza kitabu ni cha Yohana hiyo. Yohana hiyo 19 mstari wake ni wa ngapi? Ni wa 16.
Inasema basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Alafu
nao wakampokea Yesu.
Alafu
akatoka hali akijichukulia msalaba wake.
Alafu
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Alafu
au kwa Kiebrania Golgotha.
Kwa hivyo Yesu akafanya namna gani?
Wakamsulubisha huko. Na wengine wawili pamoja naye. Mmoja huku na mmoja huku.
Siku ya Maandalio ya nini?
Ya Sabato.
Sawa hiyo? Sasa tunaangalia akiwa katika msalaba siku ya maandalio ya Sabato, si ni sawa hiyo?
Naam.
Kitabu ni cha Luka 23 mstari wake ni wa 54.
Luka 23:54 inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Inasema na siku ile ilikuwa Ijumaa, maana yako lugha nyingine ilikuwa Ijumaa. Alafu na Sabato, maliza andiko
na Sabato ikaanza kuingia. Inamaliza ikisema, na wale wanawake waliokuja toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
na jinsi, alafu
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
wanawake wakapumzika. Kitabu ni cha Luka 24 mstari wake ni 1.
Inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Enda 6 inasemaje? Siku ya kwanza ya juma kaburini, siku ya kwanza ya juma Yesu amefanyaje?
hayupo hapa, amefufuka. Amefufuka.
Sasa baada ya kufufuka, kitabu ni cha Warumi 14:9. Sikiza vitu.
Warumi 14:9
Ulikuwa hujajua, mazao ushapata.
inasema hivi, 14:9, maana Kristo alikufa akawa hai tena.
Kristo alifanyaje?
Alikufa akawa hai tena.
Alafu kwa sababu hiyo
Kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya Yesu kufa na kufufuka, sasa na wamiliki walio hai na waliofanyaje?
Waliokufa.
Hiyo ndio habari, si ni sawa hiyo? Sasa tunaendelea kuangalia. Hebu nisaidie katika kitabu ni cha Wakorintho, nzuri sana hiyo ndio tuna. Baada ya hapo akasema ya kwamba ni shetani ndiye alimuingia nani? Yuda. Si ni sawa hiyo? Hiyo shetani alimuingia Yuda ni nani? Hebu angalia asili ya majini, ukurasa wa 20 kwenye pointi.
Inasema ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu.
ndiye aliyemsilimisha shetani.
Mtume Muhammad alimsilimisha nani?
Shetani akawa Muislamu.
Alafu kwa hivyo saa hii shetani ni nani?
Muislamu.
Unaona vitu kama hiyo. Ona vitu kama hiyo. Hiyo ndio unatuambia tuwache Kristo alafu tuende kwa shetani.
Muda umeisha, muda umeisha. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Sikilizeni, tutulie wote, tutulie. Kabla hiyo yote, mada ya kesho ni dini ipi, dini ya kweli na uzima? Hiyo tu ndio mada ya kesho, dini ya kweli na uzima ni ipi? Maana zote hatujui, kila mtu anasema hii. Vitabu viseme kesho, vitabu viseme kesho. Tunataka tuombe. Kabla hatujaomba, sikiliza jambo hili ambalo napatikana katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wapendwa, tunapoenda kuomba, andiko linasema neno la msalaba kwa wale ambao wanaokolewa, msalaba ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu kwa kila aaminie. Lakini kwa yeyote anayepotea, msalaba ni upuzi. Msalaba ni kitu ambacho hakikubaliki. Lakini kwa wote Mungu ametoa msalaba kuwa ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Jioni ya leo uko hapa, unaamini ya kwamba ni kweli msalaba ni nguvu ya Mungu? Hebu nione kwa mkono juu kama unaamini msalaba ni nguvu ya Mungu. Naomba usonge hapa mbele tufunge pamoja. Ingia tu kutoka pande yoyote ambao uko. Ingia, usiwe na haya. Ni msalaba ambayo ni nguvu ya Mungu, ambayo inaokoa, ambayo inaleta uzima wa milele. Maandiko yanasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea, msalaba ni upuzi. Inawezekanaje mtu aende kwa msalaba? Inawezekanaje msalaba uweze kuokoa mtu? Lakini maandiko inasema kwetu sisi tuaminio huo msalaba ni nguvu ya Mungu.
Halo, hapo chonjo.
Jioni ya leo wewe unasikiliza, umefuatilia mjadala huu, hauna sababu ya kupotea, kwa sababu msalaba ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu, na katika Yesu Kristo.
Shetani. Na Yesu atakaporudi mara ya pili, ambaye Mungu alimfufua katika wafu, atawapeleka kwenye uzima wa milele. Jioni ya leo, yawezekana ni shauku ya moyo wako, yawezekana ni ombi lako ya kwamba unataka Yesu akae moyoni mwako kwa wingi, na akija, hata kama ukifa akufufue, maana Yesu atafufua wote. Alikufa, akazikwa, akashinda kifo, akaamuka, akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni muwafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Jioni ya leo, yawezekana ni ombi la moyo wako ya kwamba kwa kauli ya Yesu nimeamua kumpokea maishani mwangu na niko tayari kutembea katika njia zake na kuliamini neno lake. Kama uko hapa nione kwa mkono. Unasema ya kwamba ninaamini neno la Mungu vile linavyosema, na labda yawezekana uko hapa na unasema ninataka maombi maalum ili nifuate ukweli wa Biblia na Yesu akija nisipotee. Kama hiyo ni ombi lako, unaweza kusonga mbele tu hapa. Kama uko hapo nyuma, songa tu mbele. Nasema nampokea huyu Yesu, nafuata ukweli, ninaamini kifo cha Yesu na hata niko tayari kubatizwa kama vile Yesu alivyobatizwa. Songa tu hapa mbele, nataka kuomba na nyinyi. Na hata kama jana ulikuwa mmoja wao, songa pia hapa, tunaomba tena kwa pamoja. Usionee haya, neno linasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Usionee haya, songa tu njoo. Usionee haya Injili, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Usionee haya, kunaye mwingine kule, songa hapa mbele. Usionee haya Injili, ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Lakini neno la msalaba kwa yeyote anayepotea, msalaba ni upuzi. Unaweza kupuuzilia, lakini kwetu sisi tunaookolewa, msalaba ni nguvu ya Mungu iletao wokovu kwa kila aminiye. Jioni ya leo kunaye mwingine, nataka ushawishiwe na Roho wa Mungu. Kunaye mwingine uko labda pale pia unahitaji maombi ili ya kwamba Kristo akutoe katika minyororo ya yule mwovu shetani. Huenda unateseka kwa njia moja ama nyingine. Pia songa hapa, nataka kuomba na wewe. Songa tu mbele, sionee haya Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Hapa tunamtangaza Yesu, hapa tunamtangaza Yesu anayeokoa, aliyekufa akafufuka, akamshinda shetani, akashinda nguvu za giza. Na habari hizi za kufa kwa Yesu, shetani alitaka kuficha sana, mpaka shetani akaingia watu wakalipwa pesa waende waseme hakufa na hakufufuka. Maana shetani anajua watu wakiamini Yesu alikufa na akafufuka, wamemtoroka shetani na wameingia upande wa Mungu na wamepata uzima wa milele. Na habari hizi utaona kuna agent wa habari hizo. Haikuanza leo, ilianza siku zile walilipwa pesa wakatae Yesu hakufa. Jioni ya leo kunaye mwingine nakupa nafasi yako wewe unayekuja, songa tu hapa mbele, nataka kuomba na wewe. Kunaye mwingine, njoo, njoo tu ndugu yangu, Bwana akubariki. God bless you. Just come forward. Kuja tu, tunaomba na wewe. Kuja tu wewe unayekuja, nataka tuombe pamoja, nataka tuombe, acheni tuombe. Tunaomba. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, twakushukuru kwa kumtoa Yesu Kristo aje atufie, afanyike mwanadamu, azaliwe kama mwanadamu, aache utukufu na enzi yote ya mbinguni, afanyike mwanadamu, afe, ili kwamba katika kifo chake kiweze kuwa malipo kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Asante Yesu kwa kutuokoa, asante kwa kutusamehe dhambi, asante Yesu kwa kukubali wewe kufa juu ya msalaba, kifo cha aibu, kifo cha aibu, ili sisi tusipate hiyo aibu, hati kwamba hata tukifa utatufufua siku ya mwisho. Baba, nakushukuru kwa sababu ya umati huu, nakushukuru kwa sababu ya watoto wako ambao wanapeana maisha yao.
Kwako naomba uwajalie, naombea kila roho na kila nafsi ambayo imekuwa ikifuatilia mafundisho haya ya mjadala katika kiwanja hiki hapa Bungoma. Naomba kila roho ibarikiwe, naomba kila mmoja neema yako imtoshe. Hata ndugu zetu Waislamu tunawabarikisha mikononi mwako, ya kwamba neema yako iweze kuwafuata, upendo wako uliomtoa mwanao uweze kuandamana nao, na Bwana hata nao wawe mashahidi ya kwamba Yesu anaokoa. Hakuna kinachokushinda. Tuomba ubariki wafanyabiashara wa Bungoma, tuomba ubariki wasafiri wa Bungoma, tuomba ubariki kila mmoja, tuomba wachungaji wa Bungoma wote ambao wanatangaza neema zako ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Bwana uwabariki na uwajaze na neno lako, ili pia waendelee kutangaza na kutayarisha wengi kwa ajili ya ufalme wako. Jioni ya leo naombea kila roho ambayo imekuwa kwenye mkutano huu, ambayo imesikiza kwa mbali, ambayo imesikiza kwa karibu, na waombea hawa ambao wako hapa, ambao wameyapeana maisha yao kwako. Yesu wabariki, majina yao yawe katika kitabu cha uzima, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nawaomba hivi wapendwa, nawaomba vile muko hapa mnipe majina yenu, nitaendelea kuwa.